Bwana Yesu asifiwe sana. Mokwa koliwe. CHAMWITA, CHAMWITA Mwajevya. Na mimi nimefurahi sana kwa kutukaribisha. Asanteni sana. Lakini pia niwapongeze kwa kuchagua njia iliyo sahihi kabisa ya kumtukuza Mungu, kwa kutenga sehemu kubwa ya maisha yenu kumtumikia Mungu. Na nimefarijika zaidi kwamba waimbaji wa mziki wa Injili kwa jimbo langu la Singida Kaskazini, kwa kata ya Kijota, wengi ni vijana. Ajangihenga mango na nyampane wecheya ho nona mukiko kuna mukiko na nyampala bebara, lakini wengi ni vijana wenzangu. Nawapongeza sana na Mungu awabariki. Lakini mimi naomba nipindue meza. Namshukuru kaka yangu. Yesu ndo alikuwa mgeni rasmi. Hamna, yeye yuko nyumbani hapa kila siku mko naye mgeni rasmi. Mgeni rasmi ni mimi. Mimi ndio mgeni rasmi. Mwenyekiti wa CHAMWITA wilaya, halafu na wa mkoa na katibu wa wilaya, si ndio? Mimi ndio mgeni rasmi. CHAMWITA. Ndugu zangu, mimi ni mara yangu ya kwanza kufika kwenye nyumba hii, lakini sio mara ya kwanza kufika kwenye nyumba za ibada, makanisani na misikitini. Na kwa makanisani mimi nilangemba makesha, ni umanye makesha nyenye mapambio mnajua vizuri. Sasa ninakwenda makesha uriko mpaka gocha, muone kwamba mimi niko vizuri, ni mwenzenu, sio mkafikiri. Sasa kwa mantiki hiyo, naomba nizungumze mambo mawili makubwa. La kwanza, kwa kuwa ni mbunge mimi na nilikuja kwenye kata yetu kikazi, naomba pia nieleze niliyokuja kuyafanya na nieleze mambo machache ya kimaendeleo kwenye kata yetu na kwenye jimbo letu. Kwanza, kwenye eneo la maji, wilaya yetu ina changamoto kubwa za maji, nanyi mnafahamu. Na kwenye vitabu vya dini imeandikwa kwamba maji ni uhai. Kwenye maji ndio kuna uhai. Sasa mimi nilichukua changamoto ya maji kwamba ni kipaumbele changu namba moja, na nimepita katika wilaya yetu yote kuangalia sehemu zenye changamoto za maji. Nimeshughulika, nimehangaika, tumefanikiwa kuchimba baadhi ya visima na kutengeneza vilivyoharibika na tunaendelea. Kwa hiyo hapa nafahamu pia hapa kuna changamoto ya maji. Kuna mradi mkubwa wa maji kata ya Kijota, huko pale Kijota. Tutahakikisha ule mradi tunasambaza maji pia. Tunatamani ufike huko, tusambaze mpaka huko. Ni mradi mkubwa wenye thamani ya shilingi milioni 200. Mungu abariki, maji yale yafike mpaka huko. Yasipofika tutaongeza, lakini kwa kuanzia tunahitaji ufike mpaka huko. Uhudumie vijiji vyote vya kata ya Kijota. Awamu ya kwanza itakuwa Nduu na Kijota, lakini awamu inayofuata itakuwa Mitonto na Ikiu. Lakini kwenye eneo la umeme Ambayo naona pia ni changamoto kubwa hapa. Hapa si mnatumia generator au ni solar? Nataka niwape habari njema kwamba tayari wilaya yetu tumeshapata mkandarasi atakaye weka umeme katika vijiji 29 vya jimbo letu ambavyo vilikuwa havijapata umeme. Na vijiji hivyo ni pamoja na kijiji cha Ikiu, Mitonto, Ndughwira, Minyenye na vijiji vingine vyote, Ugandi huku Misinko na kadhalika na kadhalika. Lakini umeme unakwenda kuwaka, na naamini hapa siku nikija tena, naamini hatutatumia tena sola. Tujiandae, tuanze kufanya maandalizi. Umeme unakuja. Lakini kwenye miundombinu tunakwenda kutengeneza barabara hii inayotoka Misinko inapita hapa Ikiu, inapita Mitonto, inatokea Sekoture mlima mdogo pale kwenda Ilongero. Kwa hiyo kata yenu inakwenda kunufaika na uboreshaji wa miundombinu ya barabara. Na mimi kama mbunge wenu ninapambana, mpaka tuhakikishe zile kura. Wangapi walipiga kura? Walipiga tu kura. Mwa. Na naamini kura zote mlinipigia mimi. Asanteni sana. Sasa hizo kura hazitapotea. Kwanza mwaje hivi, asanteni sana. Asanteni sana kwa kura mlizonipigia na mlizowapigia madiwani wetu. Mheshimiwa diwani, simama tena bwana wakuone vizuri. Nawashukuru sana kwa kura mlizompa diwani wetu zote. Si mnaona alivyojaa? Utafikiri yeye ndio mbunge, si ndio? Ni kuhusu hiki kilichotukutanisha jioni hii. Kama nilivyosema awali, nawapongeza sana ndugu zangu. Rungwe, kuna wengine wanaimba nyimbo za kihuni huku, si ndio? Hazina faida. Lakini nyie mmechagua mziki wa Injili wa kumtukuza Mungu. Hakika nawapongeza sana, na Mungu awabariki na awabariki na awabariki tena na tena. Naamini kupitia mziki huo, kwa kuwa mmesajiliwa na mko kwenye Baraza la Sanaa Tanzania, nyie ni rasmi. Na kwanza niipongeze na ile kwaya ambayo imetumbuiza hapa. Hongereni sana. Tumepata ujumbe mzuri, lakini nimeambiwa pia wako Upendo TV eh? Mimi naomba niwe mlezi wa CHAMWITA kwa wilaya yetu. Wewe mkoa bwana, wewe una wilaya nyingi. Wewe wilaya niachie. Katibu na mwenyekiti, naomba tuwasiliane, mnijulishe changamoto mlizonazo, mmeshindwa kufanya nini. Mimi mbunge wenu ndio mlezi wenu kuanzia leo. Tushirikiane, tuhakikishe hizo changamoto mlizonazo zinafanyaje,